Wewe si nimekuwaja.
Kwa nini unanifuatilia?
Mapigo ya mbio yanaenda moyo. Naogopa.
Wewe ni nani?
Mimi.
Acha shobo, utauponza. Acha kufuatilia mambo ya watu. Sasa ngoja nikuonyeshe. Ukome kufuatilia watu.
Wewe vipi? Mbona chukua miogo yangu? Tulia wewe, kaza mtoto wa kiume. Kuna Jeff tena kuna guest, shauri yako. Mama.
Nini?
Huyu mtoto kanichukua miogo yangu.
Mtoto gani tena huyo?
Huyu hapo.
Hehe, kulikoni? We mtoto, kwani hujala? Unakujaje kwa tunaibaiwa miogo? Unajua wewe acha kutuharibia wewe. Hebu lete miogo. Wewe mtoto mjalana wewe.
Umenipiga sana ya kuonyesha.
Utanionyesha nini mtoto mdogo kama wewe? Au kuna kipi kwenye dunia sijakifanya? Wewe mtoto wewe, usije ukanitafuta la rohoni. Ondoka kwangu. Ondoka! Ondoka. Tena utoke haraka sana hapa kwangu. Sijui watoto wengine hapa mtaani wakoje jamani. Unatoka kwenu moja kwa moja unakuja kupa miogo ya watoto watu. Unajua imenunuliwa shilingi ngapi hiyo? Na wewe mtoto nishakwambia, sitaki ule nje. Huu mtaa wenyewe unaujua. Bado unakaa nje. Unanitafutia majanga saa hizi jamani. Beba miogo ingia ndani. Yaani watoto hapa mtaani hata sijui wakoje. Watakuja kuniua na pressure jamani.
Jamani, makubwa madogo yana afadhali. Yaani mjukuu wangu amepita hapa bila hata kunisalimia, na si kawaida yake. Maajabu haya. Au atakuwa amevurugwa. Sijui. Kwema, mbona hivyo tena na mikoba?
Babu, kuna mtu kakanyaga tena katimba na nipiga mimi ndolonza.
Oh, sawa sawa mjukuu wangu. Mbaya wako mmalize. Ina maana hapo umekuja kupambana na mtu. Mbaya wako mmalize mjukuu wangu. Kama amekuanza basi mmalize. Yesu ndo alokuchokonoa. Usimlembeshe. Hapo weka sura ya mbuzi. Usicheke na kima mjukuu wangu. Fanya kazi yako.
Wewe nipiga, wewe nipiga. Vichwa wako liume liume.
Umekwiva. Una roho ngumu mjukuu wangu.
Babu, nishamaliza shughuli yangu.
Hatari. Amekwiva mjukuu wangu. Oh, mjukuu wangu, ndio umerudi shule.
Shikamoo babu.
Marahaba. Pole na masomo.
Asante. Alafu babu, madaftari yote yameisha.
Aha, usijali.
Nitakununulia madaftari. Nenda kapumzike na kisha uhakikishe umekula, kwa sababu nimekuandalia chakula kizuri, nimekupikia mimi babu yako. Nenda ukale kisha upumzike. Sawa, nenda ndani. Pole na masomo mjukuu wangu. Mjukuu wangu huyu anapenda sana masomo, anapenda shule kuliko kitu chochote, na mimi napambana ili asome. Nahangaika kwa hali na mali, niko lazi niuze mashamba au viwanja ili mradi asome. Na huyu mwingine yeye amejichagulia kulisi mikoba, anapenda kujifunza ushirikina na uchawi, amekataa kabisa shule. Nawapenda sana wote, ndio maana wanachokitaka mimi nawapa. Yule amelisi mikoba na huyu ametaka kusoma. Hata hapo baadaye akiwa mwanasiasa au akawa superstar, mwanamuziki mkubwa, akikwama atahitaji kuja kuosha nyota, atakuja kwa ndugu yake hapa kwenye mikoba. Nawalinda wajukuu zangu, nawapenda sana wajukuu zangu.
Nimekwambia nataka hela yangu. Mimi situmiki kizembe, naondoka na geti, naondoka na geti, nataka hela yangu.
Lakini mpenzi,
Mimi ni mtoto wa mjini, nataka nikuonyeshe leo kwamba mimi ni mtoto wa mjini. Nataka hela yangu.
nimekwambia mpenzi nakupa. Sasa maisha gani haya?
Nataka hela yangu.
Hela gani nakupa bwana?
Ukileta hela yangu utakuja kuchukua vitu vyako.
Sikia mpenzi, nisamee basi.
Nimekwambia nataka hela yangu.
Nimekwambia nitakupa, nitakupa.
Nataka hela yangu. Yaani nataka hela yangu.
Nitakupa, nitakupa.
Sikuelewi, nataka leo nikujazie nzi hapa.
Nenda kachukue. Sasa hizi za nini tena mpenzi? Eh, tumekubaliana vizuri afu tena unatoa hela. Eh?
Nimekwambia nataka hela yangu. Yaani leo.
Sasa nina kwa peka wapi tena?
Nataka hela yangu, nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mtoto wa mjini.
Eh? Kuna peka.
Tumekubaliana unanipa hela yangu, lakini unaniona mimi kama ni mtoto wa kijijini. Mimi sio mtoto wa kijijini, mimi mtoto wa mjini, mimi sio mshamba, nataka hela yangu.
Sasa kuna peka wapi tena mpenzi? Wapeka wapi godoro hilo? Eh? Wapeka wapi godoro?
Ukileta hela yangu utakuja kuchukua vitu vyako.
Eh? Sasa mpenzi, sikiza nikwambie. Godoro peka wapi? Eh?
Sikiliza, mimi sio mtoto wa kishamba shamba, mimi ni mtoto wa mjini. Nataka kuonyesha leo nakujazia watu.
Sasa godoro peka wapi sasa?
Naondoka nalo, ukileta hela yangu utakuja kuchukua vitu vyako.
Tumekubaliana nitakupa, nitakupa hela yako mpenzi. Eh?
Hapana.
Nitakupa.
Nataka hela yangu.
Sawa, nimekwambia nitakupa.
Tumekubaliana tunamaliza mchezo unanipa hela yangu.
Godoro peka sasa nitalala chini.
Kwani tumemaliza mchezo hutaki kunipa hela yangu?
Eh?
Makubaliano yalikuwa baada ya kumaliza mchezo unipe hela yangu. Tumemaliza mchezo hutaki kunipa hela yangu. Unataka nini? Mimi sio mwanamke wa mkopo. Tulikubaliana baada ya kumaliza mchezo utanipa hela yangu. Lakini saa hizi unaniambia hauna hela. Mwanaume gani mwanaume suruali wewe? Utakapoleta hela yangu ndio nitakapokupa vitu vyako.
Dada, nimekwambia hivi, sina sasa hivi, ila baadaye nitakupa.
Siwezi kuacha vitu, naondoka na vitu. Ukileta hela yangu utachukua vitu vyako.
Hivi unaona leo unapojazia watu hivi?
Sitaki kusikia hiyo neno. Nataka hela yangu kama tulivyokubaliana.
Umeona majirani hivyo wamejaa watu wananiangalia mimi.
Bado nitakujazia kwa sababu wewe ndio umewataka.
Tena aibu sasa hivi.
Nitakujazia watu hapa wewe leo.
Nimekwambia sina.
Hii ni ngoma ya gari, sio level zako. Si unanielewa? Huu mwili wangu haukuja bure, si unaelewa? Mwili wangu ni wa gharama na unagharamikiwa. Kama hauna hela, usije ukarudi tena. Umeelewana?
Nimekwambia sasa hivi sina.
Utakuja kuchukua.
Baadaye nitakupa.
Utakapokuja kuchukua,
Wewe unaona leo unapojazia watu hapa.
watu bado watajaa na watazidi kujaa kwa sababu unataka wajae.
Ndio unavyotaka.
Nilipe hela yangu, uchukue vitu vyako.
Ndio unavyotaka. Ndio unavyotaka. Nimekwambia sina hela, nitakupa baadaye.
Utakapoleta hela yangu ndio utakapochukua vitu vyako.
Sikiza kwa mpenzi. Usinifanyie hivyo mpenzi.
Wewe unajifanya muuni. Leo nataka nikuonyeshe. Utakapoleta hela yangu.
Ah, wengine bana.
Shukuru hata Mungu hizi nywele nimezimaliza leo maana shoga yangu ni leo nimejitahidi kukusuka hiki kichwa. Hadi kinaonekana vizuri. Umependeza hata ukienda kwa shemeji hana hata shida.
Kweli leo umependeza shoga yangu.
Shoga yangu asipokusuka maana nilikuwa nimekaa ovyo ovyo kweli.
Lakini huo mba sasa kaa unga sembe. Unatakiwa uende saluni ukaoshe nywele, sio kwa huo mba.
Shoga yangu naye hakuhusu sawa? Watu waliofuata usifuate kuchunguza watu sawa?
Kwa ukweli usiongelewe. Ukweli useme bibi.
Kichwa changu mimi yaani hakikuhusu kabisa. Tuheshimiane sawa? Tuheshimiane kabisa.
Punguzeni maneno basi.
Itokea sare achukui, umwambie
Ay mama.
vipi?
Ay mama, kichwa changu.
Nini shida? Kimefanya nini?
Kichwa changu kinaniuma.
Kina nini dada?
Ay Mungu, Mungu kichwa changu kinaniuma.
Kachukua maji kutumbukia maji kichwani.
Ay Mungu wangu.
Shoga una nini?
Kichwa changu kinaniuma sana. Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu nakufa mimi. Mungu wangu
Dada, Basi nikachukue pikipiki tumpeleke hospitali.
Sawa basi kachukua pikipiki.
Basi pole.
Ai, Mungu wangu, kichwa mimi. Mungu wangu.
Pole, tuende hospitali kwa.
Jinsi ninavyojisikia.
Jikaze.
Pole, tubidi tukupeleke hospitali.
Mungu wangu, nisaidie nipone mimi.
Pole, twende tukupeleke hospitali. Jikaze, twende tukupeleke hospitali.
Natamani hospitali kungekuwa karibu na hapa. Naumwa sana.
Usijali, tunakaribia kufika.
Mimi naumwa.
Jikaze. Usilie dada, jikaze, tunakaribia hospitali.
Kwani barabara iko mbali? Kichwa kinaniuma sana. Kwa mimi. Kichwa changu mimi.
Jikaze.
Mama.
Jikaze.
Jisikia kichwa kinaniuma.
Iko kichwa sio cha hospitali, ila mwenzenu kayabananga. Ananipiga mimi, ananijua.
He, dada, kumbe umeyabalanga. Umepiga watoto wa watu. Ndio ukome kupiga watoto wa watu.
Anajua kitamvu changu kilipozikiwa.
Unatusumbua tukupeleka hospitali kumbe umepiga mtoto wa watu chefu.
Hizi dharau zako. Haya, muombe msamaha mtoto wa watu.
Naomba nisamehe. Ni bahati mbaya tu. Sikuwa na dhumuni la kukupiga.
Ukitaka nikusamee piga magoti. Ukitaka nikusamee piga magoti.
Ndio maumivu makali sana. Kichwa changu kinaniuma sana. Sielewi nifanye nini nipone. Kama una jinsi ya kunisaidia, nisaidie.
Mtoto wa mwenzio mkubwa wa mwenzio.
Naelewa hilo na nimejifunza kutoka kwako.
Siku nyingine ukome kunipiga piga.
Kichwa kinauma tena. Nimepona. Asante sana. Nakushukuru sana. Asante.
Nielezee matatizo yenu. Mwenyekiti, hii sio haki. Huyu binti kanizalisha sana. Isitoshe kaondoka na gesi, kaondoka na godoro langu, kanijazia watu mtaani pale. Hivi mwenyekiti, ni haki kweli?
Ni ya kweli wanasema kijana?
Mwenyekiti, mimi nimetumika. Na tumekubaliana baada ya kumaliza mchezo ananipa hela yangu, lakini tumemaliza mchezo wa kunipa hela yangu mwenyekiti. Ndio maana mimi nikaondoka na vitu vyake. Atakapoleta hela yangu nitampa vitu vyake.
Kijana, umefanya ujinga mkubwa sana. Huo ni upumbavu. Hayo uliofanya ni makosa makubwa ya jinai. Haina tofauti ya kosa la jinai. Sasa leo nitakuadabisha wewe. Utakwenda kumlipa fidia huyu binti shilingi 50,000 na mimi mwenyekiti wako uniletee shilingi 30,000. Tena leo leo. Sawa kijana? Na ukishindwa kuyafanya hayo, nitachukua hatua za kisheria.
Ah, mwenyekiti, huo uonevu. Yaani mtu kuondoka na vitu vyangu, alafu tena nilipe faini 50,000, 30,000. Mimi mpaka hivi nalala chini. Ah, mwenyekiti, uonevu huo bana.
Pumbavu, unapigana na mimi? Ondoka hapa kwangu. Piga ngumi. Ondoka. Kwenda. Pumbavu. Kwenda. Malaya tu mkubwa. Natoa malaya hapa. Pumbavu.
Asante mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunisaidia. Asante mwenyekiti.
Hakuna shaka, ndio kazi yangu. Wapare wanasema chai ni huru, mkate ni ng'atu. Chai kisia yaongejwa na mkate ukisia waongejwa. Sasa usiache kuja saa 12, nina kazi na wewe. Sawa mnemba?
Sawa mwenyekiti, nitakuja, nitafika kwa wakati.
Mkono laini. Bwana, nenda bwana. Ah, nenda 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 bwana.
Asante.
Haya haya haya. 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 Vijana wa siku hizi. Mtoto wa siku hizi na mambo.
He? Jamani, maiti tena? Mbona asubuhi tena kushaanza kuchangamka na mbwembwe hivi? Jamani. Kumekucha tena. Haya. Nyie mnanionea sana. Sasa mimi nimefanyaje? Mbona tena mambo yanakuwa mazito hapa kwenye hichi kijiji? We. Hapa ndo kumekucha sasa. Mbona tena mambo yanakuwa mazito hapa? Hapana. Mnanisumbua nyie. Mnanitesa. Msinifanyie hivyo jamani, mnaniumiza. Hapana. Mnanikosea. Mimi nimewakosea nini?
Mganga mzima unaogopa.
Kumbe mjukuu wa Mwakatobe.
Wewe si ndio mganga wa kijiji? Sasa mbona unaogopa?
Makubwa.
Ndio vile linatetemeka. Ilo nimelijaribu kidogo linaniogopa.
Aibu naona mie. Alafu wewe tabia yako hiyo ni mbaya. Mimi nina pressure wewe. Sasa huyu sawa. Hii michezo mimi nitaikomesha. Huko huko.
Kwa mzee Mwakatobe ana wema na utani. Huyu mzee Mwakatobe ana wajukuu wawili, mmoja anapenda uchawi kulogana na wala hafanyi siri,
Mzee Mwakatobe. Leo nimekuja lakini nina jambo.
Jambo? Ni jambo gani hilo, hewe mganga wa kijiji?
visa manyanyaso tu kuoneana.
Niweke bayana.
Kitendo unachofanya mimi sijapendezana nacho.
Kitendo gani?
Wewe ni wa kumtuma mjukuu wako kuja kunifanyia vitimbwi nyumbani kwangu.
He, amekufanyaje mjukuu wangu?
Anakuja nyumbani kwangu kama maiti. Amekuja kunitikisa, amekuja kunijaribu.
We, amekuja kukujaribu? Ha?
Mzee Mwakatobe, hii tabia sijaipenda. Wewe ni mtu mzima, kuna kipindi unatakiwa ujishikilie. Yale mambo unamfundisha ni mambo ya kiutu uzima. Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Yule umri wake bado ni mdogo. Sawa
Mganga wa kijiji. Sawa, nimekusikia na nimelielewa hilo. Unaweza ukaenda. Mimi nitalifanyia kazi.
sawa sawa.
Nitaongea na mjukuu wangu.
Wewe ni mtu mzima, lakini mtu mzima ovyo. Usifanye vitu vya ajabu. Mimi naondoka, lakini nilikuwa ni ujumbe tu nakufikishia. Hiyo tabia usije ukarudia tena.
Sawa.
Sawa, mimi naondoka.
Sawa, nitaongea naye mjukuu wangu. Yataisha haya. Mjukuu wangu sasa amekwiva. Ameenda kumtikisa mganga wa kijiji. Uchawi nilomfundisha umemnogea. Uchawi kunoga. Kumnogea uchawi. Mganga ametikiswa kidogo tu, ameanza kutetemeka. Kweli mjukuu wangu, nina kazi ya ziada. Natakiwa nimfundishe zaidi na zaidi uchawi mkubwa. Na sasa hivi nitamfundisha huu uchawi ambao unaitwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Atamuona bonge la ngamia na yeye atajigeuza ngamia, kisha anapenya kwenye tundu la sindano. Hapa kijijini kwetu Hakuna mwenye uwezo wa kupenya kwenye tundu la sindano. Kijiji hiki chote tutakitikisa kwa uchawi. Mjukuu wangu atakimbiza sana, hata nikifa atakuwa mlisi wangu.
Mtoto nitakupiga wewe. Wewe mtoto wewe. Pisha nitakupiga wewe. Wewe umetokea wapi wewe? Pisha. Nitakupiga makofi. Wewe umetoka wapi wewe?
Kama naweza lisu basi kati ingia, ukitaka nikuonyeshe show. Kupigana njoo. Njoo nikuonyeshe show.
Kubwa. Watoto wa sasa hivi hao.
Huruma, kutwa kupenda wanawake umaraya, hakuna sheria, hakuna huruma, bila pesa utamuona mbaya.
MZEE Mwakatobe.
Mganga wa kijiji, salama, karibu.
Habari yako? Asante. Nimekuletea usafiri. Nimekuletea zawadi leo.
Zawadi? Zawadi gani?
Unaona usafiri huu? Nimekuletea usafiri. Utakuwa ukifanya safari zako ukiwa live.
Aha, umeniletea pikipiki?
Ndio. Umeiona? Sasa hivi utatembelea hii ukiwa live.
Hivi wewe unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Unanifanya mimi sina akili.
Unamaanisha nini?
Hiyo michezo naijua.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Umekuja kunijaribu, si ndio?
Au zawadi hujaipenda?
Kwa macho ya kawaida inaonekana ni pikipiki, lakini kwa macho ya ndani sana sio pikipiki. Kwa nini unafanya michezo ya ajabu kama hii? Umekuja kunijaribu. Unijui vizuri.
Wewe unaleta sababu.
Unataka kuuona upande wangu wa pili, si ndio?
Hapana.
Unijui vizuri.
Wewe unaleta sababu.
Sio pikipiki.
Hapana.
Nini hichi? Hii ndio pikipiki ulioniletea. Ona unavyojingatangata. Unajichekesha kama dume la kunguni. Unaona aibu kwa yaliyokusibu. Unataka nikuminye kidogo.
Yanazungumzika haya.
Hebu toka. Toka. Ondoka. Toka kabla sijakufanya kitu kibaya. Unakuja kunijaribu? Shenzi kabisa. Ningempangusa manyonyo. Ningemnyonya ubongo. Mimi ni jitu lenye roho mbaya. Mimi ni shetani. Jitu la motoni. Ananiletea ujinga. Sijaribiwi kijingajinga. Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Ukijua ya mbele, sisi tunayajua ya nyuma. Mchezo mdogo sana walioletea.
Msaada! Msaada!
Msaada jamani. Jamani hapa jamani. Jamani. Mkungu. Msaada jamani. Jamani msaada. Jamani, jamani mimi nachoka jamani, naumia jamani, watu wapite tunajua nisaidie mimi jamani, mimi nimeyatima leo jamani. Msaada jamani, msaada. Imekuwaje jamani? Msaada jamani, msaada! Msaada!
Wewe Smart. Umekuwaje?
Yaani blaza. Mimi just taniua blaza. Yaani mimi jana usiku nimekuja kuiba mkungu wa ndizi hapa kwenye hili shamba sijui la nani. Lakini nimekata vizuri. Nikaweka kwenye begi kama hivi unavyoona. Kila nikitaka kutoka miguu haiamki, mkungu kushuka haushuki. Yaani mimi toka jana usiku niko hapa blaza. Yaani mimi nimechoka blaza. Yaani
Kwa hiyo unataka kusema ulikuwa unaiba mkungu wa ndizi?
Blaza.
Sasa na wewe na usharobalo wako unajiita smart, unawezaje kwenda kuiba ndizi ndugu yangu?
Njaa, njaa.
Alafu sasa wewe mkungu unasema ushuki au ushuki vipi? Hem, ngoja. Hebu shusha bwana. Wewe Smart, hebu legeza basi mikono mimi nikutolee wewe mkungu umenasa vipi wewe?
Ani angalia hata hapa huu mkono kuutoa huwezi.
Wewe legeza mikono bwana nikushushe.
Sasa mkungu umenasa blaza. Ile hapo. Blaza, angalia tu njia nyingine ya kumsaidia blaza. Mimi nakuomba tu blaza unisaidie.
Wewe Smart, kwanza unajua hili shamba ni la nani?
Yaani njaa mimi sijajua shamba la nani, nikaona tu nje nikate mkungu wa ndizi.
Hili ni shamba la mzee Mwakatobe wewe. Hivi nyie mbona muogopi nyie? Hivi yule mzee alivyo anavyotajwa hapo kweli unaingia kwenye shamba lake unaiba mkungu wa ndizi? Yaani wewe umeyakanyaga. Mimi nakwambia. Yaani wewe umeyakanyaga. Cha kukusaidia wewe labda nikamuite mzee Mwakatobe aje yeye ndo akutoe hapo. Mimi nakwambia. Ngoja mimi nikamuite kama vipi.
Sasa mzee Mwakatobe
Wewe unamjua vizuri Mwakatobe, unaingia kwenye shamba la Mwakatobe unaiba ndizi kweli?
Basi blaza, mimi nakuomba tu mwite mzee Mwakatobe aje anisaidie aisee. Yaani blaza, mimi nimechoka blaza. Toka jana usiku saa 7 za usiku. Sasa hivi nakaribia kwenda saa 7 ya mchana, masaa 24 siku 12.
Ngoja basi nikamuite mara moja. Yaani nyie vijana.
Yaani hapa ningeachia kidogo tu hapa jamaa, asingenikuta hata Mwakatobe pia asingenikuta. Lakini
Kalumanjera gongo, kalumanjera. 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 Yeah. Yeah.
Taarifa.
Ndiyo. Ewe mwanajini, nimekuita hapa, nahitaji msaada wako. Napata tabu sana. Mwakatobe na mjukuu wake wananitesa sana, ndio maana nimekuita hapa unisaidie. Sasa naomba uende ukaonyeshe kazi, nisaidie. Mimi nguvu zangu hazina kazi kwake, naomba unisaidie.
Sawa, nitakusaidia.
Sawa. Kalumanjera, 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 gongo, kalumanjera.
MZEE Mwakatobe.
Wewe vipi?
MZEE Mwakatobe.
Kuna nini?
Kuna tatizo.
Tatizo?
Ndio.
Umepatwa na msiba?
Hapana, sio msiba. Shamba kwako kule.
Kuna tatizo gani?
Kuna mtu kanasa. Kuna mtu kanasa. Twende ukamsaidie.
Amenasa?
Ndio. Ndio.
Kaingia kwenye 18 zangu.
MZEE Mwakatobe kweli wewe ni kiboko. Ama kweli uchawi upo. Yaani amenaswa, ana mkungu wa ndizi hivi, kuushusha hivi nimemsaidia, hata mimi nimemsaidia. Umeshindwa kushuka ule mkungu. Twende ukamsaidie MZEE Mwakatobe, tafadhali.
Kijana, usijali kijana wangu. Asante kwa taarifa. Nakushukuru sana. Sasa ninachokuomba kijana wangu, nenda tukaendelee na shughuli zako.
Ndio. Anateseka.
Usijali, mimi nitaenda kumalizana naye. Nenda kaendelee na shughuli zako. Sawa?
Sawa mzee, nenda sasa hivi lakini MZEE Mwakatobe.
Usijali, nenda.
Ama kweli uchawi upo.
Mimi ndo nataka hivyo. Mtu kunasa. Leo kaingia kwenye 18 zangu. Atajuta leo. Lazima nitamuonyesha. Mimi siibiwi kizembe. Wacha niende shamba.
MZEE Mwakatobe, visa vituko purukushani kwa MZEE Mwakatobe, anawema na utani.
Huyu ni nani?
Huyu MZEE Mwakatobe ana wajukuu wawili.
Jamani, msaada, msaada jamani.
Ehe. Leo nimemkamata mwizi wangu. Nyinyi ndo mnanichukulia mazao yangu. Nyinyi ndo nilikuwa nawataka. Leo umeingia cha kike. Tena umeabana. Inawezekana vipi unakuja kuiba kwenye shamba langu?
Mzee wangu njaa, njaa tu mzee wangu, zote hizi ni shida za njaa mzee wangu.
Njaa ndo uje kuiba kwenye shamba langu? Mimi ni kisiki cha mpingo. Tena mimi ni shetani jitu la motoni. Ninaujua uchawi kuliko unavyojijua. Mimi ni mchawi wa wachawi.
Mzee wangu nisaidie tu, hata mkungu ushuke chini tu ubandue
Siwezi kukusaidia. Leo lazima nikuadabishe ili iwe funzo kwa wengine. Ng'ombe wa mayai wewe. Huna adabu. Kijana mzima, huna kasoro yoyote, una afya, eh? Una mikono miwili, macho mawili na miguu miwili. Unakuja kuiba.
Mzee samahani, naomba nisaidie tu. Nisamehe tu mzee wangu, sitarudia tena mzee.
Huo ni umama. Unashindwa kufanya kazi, unashindwa kupambana kwa riziki yako.
Mzee nisamehe mzee, nisamehe mzee wangu, nisamehe, sirudii tena mzee wangu.
Sasa nakwambiaje? Leo uchomoki, ama zako ama zangu. Na hii kesi sipeleki kwa mwenyekiti wala kwa nani, naimaliza mwenyewe mimi na serikali yangu ya kichawi.
Sasa
Ngoja nikuonyeshe. Usiogope. Kama ulikuwa huogopi kuiba, mbona unaogopa wachawi?
watu gani umewaleta tena mzee wangu?
Kwa yaliyokusibu, hao ni washirikina. Acha kuogopa. Hapo ulipo tumbo linakuwaka moto, unajisikia kujambajamba eh?
Sana sana. Walisha.
Mbona wakati unakuja kuiba usiku wa manane haukuogopa?
Mzee nisamehe tu mzee wangu. Mimi sirudi tena.
Unaogopa viumbe hivi? Sasa basi, siwezi kukusamehe abadani, asilani. Hapa lazima nikuadabishe wewe, nakupa adhabu.
Adhabu tena mzee wangu, adhabu gani tena mzee wangu? Mzee nisamehe tu, usinipe adhabu yoyote mzee.
Chagua moja kati ya haya mawili, kubakwa na wachawi kisha nikusamehe, au kufa na kuua kwa mikono yangu. Tumbili wa njano wewe.
Kubakwa tena mzee wangu?
Ngoja, ni nani huyo? Ngojeni.
MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe.
Ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo jamaa hatunaye tena. Yaani kimsingi katika misiba ambayo mimi imenihuzunisha ni huu msiba wa Smart. Yaani kufa kwa Smart. Manake tukio zima mimi nimelishuhudia. Yaani yule mzee amemuondoa jamaa hivi hivi. Jamani tufanyeni kazi, kazi ziko nyingi Kimaya. Yaani ni afadhali hata ukashike jembe ngwe kwa mtu ukalime, lakini sio kwenda kuiba. Kazi ziko nyingi wanangu. Tufanyeni kazi. Tutumie hivi vipaji ambavyo ametupa Mwenyezi Mungu, angalau una mikono, una miguu miwili. Ni vipaji tosha, tufanyeni kazi.
Unajua namuonea sana huruma Gozela. Rafiki yake ni smart sana. Mwanae sana. Leo kaenda kuiba kwenye shamba la Mwakatobe, alafu ile shamba kayatimba. Ile shamba mzee Mwakatobe. Ile migomba inaoza. Inamaanisha zile ndizi zinaoza. Yale maembe yale unavyoona pale. Hakuna hata mtu anachukua hata hili moja. Yule mzee ni wa moto. Ile shamba Mwakatobe ni la, yani tukisema ile shamba la moto, hakuna hata mtu anaingia pale. Yule mzee ni mchawi kabisa hapa kijijini.
Lakini Smart hakuwa na tabia ya wizi.
Oh.
Sijajua imekuwaje hadi ameamua akafanya tukio kama hilo.
Pole sana.
Changu chake chake changu.
Ni kweli unachokizungumza Gozela, lakini kwa sasa sio muda tena wa kujitambulisha wewe ni nani kwa Smart. Nachowaomba nyinyi tushiriki kama familia, kwa sababu wewe kama wewe Gozela, familia ya Smart inakuchukulia wewe kama na Smart kama ni ndugu kabisa.
Yaani tena sio ndugu, yani Smart na Gozela kindaki ndaki marafiki kabisa.
Yaani msiba wa Smart utaniuma maisha yangu yote, kwa sababu Smart amekufa kizembe. Hivyo umekosa sehemu za kwenda kuiba, unaenda kuiba kwa yule mzee Mwakatobe. Yaani hata sitaki kuamini.
Tena jinsi tu tufanyaje sisi?
Ah, ni hatari sana.
Kwa familia vipi?
Ha? Smart.
Oh, vipi mwanangu?
Sana mwanangu.
Oh, si huyo mwanangu.
Ah, wewe.
Si huyo, si huyo.
Smart. Hebu subiri kwanza, subiri.
Amekufa, si huyu?
Nimekufa.
Wewe Smart. Umekubali kubakwa na wachawi Smart?
Yaani kukubali nini brother?
Smart, mimi tukio lako nimeliona kwa macho yangu mawili. Mpaka mzee Mwakatobe anasema hawezi akakusamehe, lazima akupe adhabu. Mimi nipo pale. Huwezi kuamini mzee amekwambia uchague jambo moja katika mawili. Yaani uchague kufa au kubakwa.
Kwa unataka kusema kwamba Smart amebakwa na wachawi? Kwa Smart ameleft.
Ina maana Smart wewe umekubali kubakwa na wachawi.
Yule mzee Mwakatobe alizungumza mambo hayo mawili ili mimi hapa nichague hilo moja. Lakini mpaka mnaniona hapa mimi mzima. Yaani ilikuwa hivi. Mzee, naomba nisamehe mzee wangu.
Siwezi kukusamehe. Wewe huna adabu. Unaniibia mimi kwenye shamba langu. Ulitaka mimi nilale njaa, nife njaa, si ndio?
Hapana mzee wangu. Hizi ni shida tu, afu unavyosema kwamba sijui nichague kufa au kubakwa. Mzee, naomba nisamehe. Hapo mimi hapa nilipo mzee wangu. Mimi hapa yatima, sina baba, sina mama. Maisha yangu mimi hapa ni kama hivi unavyoona.
Wewe yatima?
Mzee wangu.
Acha upumbavu. Kidevu kama kona ya godoro. Wewe una yatima gani wewe? Mtu mzima kabisa. Kwani wewe una umri gani?
Na miaka 22.
Miaka 22 unajiita yatima? Yatima ni chini ya miaka 18. Miaka 22 ni mtu mzima kabisa. Wewe hauendi dukani kununua kiwembe ili kunyolea mavumbi ya kokoto. Uendi dukani kununua kiwembe wewe cha kunyolea?
Nanunuaga.
Sasa unajiita yatima wewe?
Naomba nisamehe tu mzee wangu. Sitorudia tena mzee wangu. Naomba nisamehe tu.
Sasa kwa kuwa umehitaji nikusamehe, ila hii iwe fundisho. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho.
Asante mzee wangu.
Kuiba mashambani kwa watu. Acha njaa. Utakuja kufa. Utawekwa mtoto wa kiume. Utawekwa kwenye kundi la wezi. Sawa?
Hapa mimi si kukanyaga tena mzee wangu. Mimi hapa sirudi tena hapa.
Ngoja nikutue huo mzigo. Unajisikiaje?
Miguu imeganduka.
Haya, tua huo mzigo. Uweke chini. Siku nyingine usirudie tena kuleta shobo kwenye mashamba ya watu. Mwangalie kwanza, mfupi kama kigoda cha mganga. Haya, kwenda potea, changanya vikalio vyako nye isigande. Pumbavu. Washirika, asanteni sana kwa hichi mlichokifanya washirikina wenzangu. Vigagula, mnaweza mkaenda kuendelea na majukumu yenu. Akatui! Ala, unaniletea upumbavu mimi? Sasa hapa leo naenda kupika mtoli. Natafuta utumbo au nyama ya na kamtoli kangu kwa mbali na kabia nashushia.
Hey. Ase Smart, mimi niseme tu wewe una bahati sana. Yaani yule mzee jinsi anavyoogopeka na mambo aliyokuwa amekufanyia. Yaani ile hatua mliofikia anakuambia siwezi nikakusamehe. Sio nani?
Ila yule mzee wangu hatari pale pale akafanya sharp, kuna mijitu miwili ilikuja pale.
Una bahati sana. Mimi nimeona kila kitu. Si mimi nilikuwa nawaambia hawa.
Ule mzee hatari. Oa baba.
Ndio. Angalia Gozela huko sasa hivi.
Familia.
Ana furaha Gozela sasa hivi.
Familia.
Sio? Sio Gozela.
Basi njoo ndugu yangu, njoo kae.
Gozela kafurahi, haina upwimo.
Sogea huko kibaya. Kaa, yaani kama hapo huja left.
Oya.
Hapo sija left hapa hizi bwana.
Hizo.
Kwa wanangu. Yaani kwenye haya maisha ndio maana utamu wa maisha, ndio maana kuna wengine wamepata, wengine wamekosa. Lakini sasa hizi shida tukiziweka mbele sana zitatupeleka pabaya. Yaani kwenye hili jambo ambalo limenitokea mimi hapa hivi ninavyokuambia, wanangu, nimejifunza kitu sana. Wanangu, tafuteni hela.
Sahi.
Yaani kiukweli hata sijatarajia kwamba Smart nimemjua mimi mzee wa mishangazi. Mzee wa 442.
Mzee wa gusa achia twende kwao.
Hey, kama kweli ungeenda kunasa kwa mzee Mwakatobe. Hivi mishangazi ile mishangazi yako ikisikia kwamba wewe ulienda iba pale.
Mtanasa.
Sasa Gozela hayo mambo ya kasikia nini?
Huyo ni mzee wa Cuba.
Achana nayo hayo mambo.
Sasa labda muisambaze nyinyi. Lakini mwanangu yule, lakini yule mzee Mwakatobe.
Kwa sababu wewe huja left fresh.
Yule mzee Mwakatobe yule tu, ngoja tu aitwe mzee Mwakatobe. Ili jina la Mwakatobe sijui kalitoa wapi.
Wewe umeona maembe yanaoza mule.
Wewe ushangai.
Mikungu inadondoka ushangai. Maembe yanaoza mule, mikungu inadondoka.
Hatari sana.
Ila sema amani tu ipo. Mzee kanisamee fresh kama hivi mnavyoona wanangu.
Sawa.
Tutafuteni hela.
Hiyo ndio Mwakatobe.
Tafuteni hela. Tafuteni hela.
Oa, tutafuta.
Oya we. Haya.
Wewe uchukue mke wangu wewe. Nakwambia leo utajua mimi nani nakufuata.
Mwakatobe, Mzee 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 Mwakatobe. Visa vituko purukushani kwa mzee Mwakatobe, ana wema ana utani. Huyu mzee Mwakatobe ana wajukuu wawili, mmoja anapenda uchawi kulogana na wala hafanyi siri, visa manyanyaso tu kuoneana. Mimba alikataa karudishwa mwenye
Mwenyekiti, mwenyekiti niachie huyu.
Nyamaza, kimya. Simama hapa. Kamba ya serikali, usogee hapa, hata tano nyuma. Rudi nyuma, rudi nyuma, hapo. Ukiruka huu mstari hapa, nitakupasua.
Mwenyekiti niachie huyu mzee.
Sikiliza. Nataka unieleze.
Ninusuru roho yangu mwenyekiti.
Kaa kimya, nyamaza, nyamaza.
Mwenyekiti niachie huyu mzee. Huyu mzee nimemfumania kesi mke wangu. Kutembea na mke wangu huyu mzee.
Leta kisu. Leta kisu. Sasa sikiliza. Naomba unielewe vizuri. Mimi hili jambo lao nitalizungumza, nitahukumu hawa. Nataka nitoe hukumu. Unafahamu mwenyekiti wako mimi napenda kutoa hukumu sana kwa wale wahalifu wenye makosa kama hawa. Sasa naomba nenda nyumbani. Niachie kazi.
Mwenyekiti niendeje na mwacha huyu? Na mwachaje huyu? Na mwachaje huyu mwenyekiti?
Hapana, hapana. Nisikize mimi.
Nisikie vizuri kabisa. Si unanifahamu vizuri mwenyekiti wako? Unanifahamu vizuri sana. Naomba nenda nyumbani. Nikishamaliza jambo lao nitakuita kikao. Sawa? Haya, nenda nyumbani.
Mwenyekiti, kwa sababu nakuheshimu. Isingekuwa ile heshima ambayo nipo nayo kwa ajili yako, mzee ningemuua leo.
Roho yangu mwenyekiti, ataniua. Anakuja huyo.
Nenda. Wewe mzee Mwakatobe.
Ndio kama siliwayo wewe.
Ah, wewe nenda zako. Wewe mzee Mwakatobe. Kwanza sasa. Mzee Mwakatobe, ni nini unafanya? Eh? Umri wako huo mtu mzima sasa. Mambo gani unafanya hayo?
Nini?
Mwenyekiti, mimi nilikuwa nina upwiru tangu zamani. Tena nina ugwadu kweli kweli. Yaani nina miemko, nina kiroho hapo. Upwiru umenifika hapa. Sasa mwenyekiti, wakati napita pita na nina vijisenti vyangu nimejipata, nikakutana na huyu binti. Eti ananikonyeza. Nikaona acha hapa ndo pa kumalizia upwiru wangu. Nikamwambia nina vijisenti vyako. Twende gesti nikakupa pesa yako. Akakubali, nikaenda naye gesti. Maana nilikuwa nina upwiru, yani amenipa kidogo, nimechangamsha damu. Hapa nilipo ni mwepesi, viungo vyote, yani nimeichapa kweli kweli.
Pumbavu! Wewe ni upumbavu. Pumbavu. Eh? Wewe na umri wako huo na ukaa nyumbani na kupumzika. Unaletea bangi zako. Wewe uko unavuta bangi mzee. Uko unavuta bangi mzee. Naomba haya nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Mwenyekiti, mimi mwenzio sina tena upwiru wala ugwadu. Nimeichapa barabara. Sasa mwenyekiti, na wewe kama una kijiupwiru, chukua goma hili.
Nenda, kwenda. Kwenda.
Nenda basi. Piga goma hili. Hey! Toka. Kanimwaga wazi. Nyeti zote ziko wazi. Maparachichi yananing'inia jamani. Nenda kaichapa.
Nenda.
Hey, wewe, kanimwaga wazi.
Nenda hapo kwenda. Wewe. Babu wewe. Wewe unatembea miti mzuri unatembea mazee kama wale pale.
MZEE Mwakatobe,
Ndio hukumu sasa hivi.
MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe.
Mjukuu wangu, leo nataka nikufundishe uchawi. Huu uchawi ninakufundisha ni mkubwa. Hapa kijijini hakuna mwenye uchawi kama huu.
Sawa babu.
Leo nataka kukufundisha jinsi ya kupaa. Siku ya leo utapaa juu juu kama mwewe, kama ndege. Umeuona huu ufagio? Mchana unatumika kwa ajili ya kufagia uwanja, lakini usiku una maajabu yake mjukuu wangu. Huu ufagio usiku ndiyo gari letu, linatusaidia sisi kupaa na kusafiria. Na umeuona huu? Huu ni mwiko, na wenyewe mchana unatumika kupikia, lakini kwenye kazi zetu hii ndiyo gia kwa ajili ya safari zetu. Sasa basi, hapa nitakufundisha jinsi ya kupanda hili gari na kupaa nalo.
Sawa babu.
Ngoja nianze kukufundisha jinsi ya kupaa na fagio. Unakamata hivi, kisha unaweka hivi, sawa? Unachukua gia yako, alafu Umeona mjukuu wangu?
Eh, babu kweli.
Hivi ndivyo watu wanavyosafiri. Haina haja ya kutumia daladala.
Upo juu juu. Na mimi babu.
Umeona mjukuu wangu? Hivi ndivyo tunavyopaa kwa kutumia fagio. Yaani hapa, huu ndo usafiri wetu. Babu yako naweza nikasafiri hadi Ulaya. Haina haja ya kupanda na ndege wala kwenda na visa. Nikitaka visa natumia mayai visa. Umeona eh? Hivi ndivyo tunavyosafiri mjukuu wangu. Yaani hapa kila ninakoenda ni chapwa, mwendo wa ngiri mkia wa njiwa. Akati.
Shuka na mimi nijaribu babu.
Haya mjukuu wangu, njoo na wewe sasa ujifunze. Mjukuu wangu, umeona jinsi nilivyokuwa juu? Hapo nakuwa niko tayari kwa safari. Na nikisema nisafiri sehemu yoyote, nasafiri. Hivi ndivyo tunavyosafiri na fagio. Sasa mjukuu wangu, shika na wewe. Haya mjukuu wangu, hebu anza kupaa nione kama umenielewa.
Kichwa chepesi kweli, yaani umeweza kupaa jamani, kweli uchawi huu.
Babu, niko juu. Una raha babu.
Mjukuu wangu umekuiva, unafundishwa mara moja tu na umeshika.
Ah, babu kweli. Babu bye. Bye.
Hey, wewe mjukuu wangu, mbona unaondoka? Wewe mjukuu wangu, rudi! Hey, jamani, mjukuu wangu nimemfundisha kidogo tu, amechomoka, amekwenda ghafla kama mshale. Sha! Mwendo wa ngiri, mkia wa njiwa. Mjukuu wangu amepaa. Atarudi tu, maana anapajua nyumbani. Kuku wa kwako mwenyewe, kwa nini umshikie manati? Ila ana kichwa chepesi, nimemwelekeza tu na ameweza. Amekuiva kwa uchawi. Wacha niende nyumbani, atarudi.
Ni wewe tena umekuja tena kunijaribu
Kama kawaida yangu.
Sasa leo nikwambie kitu kimoja. Leo hapo uchomoki. Leo nataka nikuonyeshe kazi. Wewe unajifanya mbabe sana. Sasa wacha nikuitie mbabe mwenzio akuonyeshe kazi. Kaa hapo hapo. Mwanajini. Nakuita mwanajini. Nahitaji msaada wako.
Mmoja napenda uchawi kulogana na wala hafanyi siri, visa manyanyaso tu kuoneana, mimbari ikataa.